Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuamka na kuwahi swala alfajiri. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie min mizani hasanatina yaum alqiyama. Ama katika halaka iliyopita tulikuwa ni wenye kuongelea sunanul wudhu wa furudhul wudhu na tukamaliza. Wa min nahiyati listifada nilisahau faida yastahibu an yaqula ba'da alwudhu, baada ya wudhu, dua ya wudhu ni ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha hii ni dua baada al-wudhu ambayo kama inajulikana, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Ama katika maudhui ya leo tulisema tutaongelea al-istinja. Hii ni kitabu tahara, inamaanisha usafi yote ambao kwamba inahusiana na Uislamu, inalingamana na ibada ya Muislamu, ndani yake imeweka katika kitabu tahara. Wal istinja wajibu min al-bauli wal ghaid, na mtu kufanya istinja wajibun, hukumu yake ni wajib, ni lazima, min al-bauli wal ghaid, haja ndogo au haja kubwa. Wal afdal an yastanja bil ahjari thumma yutbi'uha bil ma, na afdal ambao kwamba ni bora mtu afanye istinja bil ahjar, kwa mawe, thumma yutbi'uha bil ma, kisha baada yake ifuatilie na nini? Maji. Wayajuzu an yaktasira ala alma au ala thalathati ahjar yunqi bihinna almahal, na ni juu yake awe ni mwenye kutumia ima maji au ala thalathati ahjar, awe mawe tatu, yunqi bihinna almahal, ambao kwamba almahal ni uchafu, yunqi inasafisha, bihinna almahal. Fa idha arada al-iqtisara ala ahadihima, na iwapo atataka kuchukua moja baina mawe na ahjar, falmau afdal, hakika maji ni nini? Afdal. Allah subhanahu wa ta'ala ashatuambia katika Quran, tulisema hii maji Allah subhanahu wa ta'ala, wanazalna minas samai ma'an tahura, hii ma ndani yake yote Allah subhanahu wa ta'ala, moja hii maji kazi yake ni katika kufanya usafi kwa Muislamu, inamsaidia katika ibada zake. Hii ni katika hadithi ambayo kwamba Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-khala, alikuwa anaingia katika msalani, fa ahmilu ana wa ghulamu nahwi idawatun min ma'in wa anaza, yani anasema nabeba ana wa ghulamu nahwi. Anas ibn Malik alimfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 10. Anasema nabeba ana wa ghulamu nahwi, mimi na kijana ambaye kwamba katika rika yangu, idawatu min ma'in wa anazatin. Idawa ni ina'un saghir min jildin, idawa ni chombo ambapo kwamba imetengenezwa na jild. Jild ni ngozi ya imma ya mbuzi ya kondoo, imetengenezewa nayo. Min ma'in wa anazatin, ndani yake iko na maji. Fayastanji bilma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya istinja na maji. Na pia waruya al-Bukhari, yani istidlalan al-iqtisaru ala thalathati ahjar an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Ibn Mas'ud anasema ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ghaid fa amara an atiyahu bi thalathati ahjar. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilimjia haja kubwa, fa amarani an atiyahu bi thalathati ahjar. Ibn Mas'ud anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaniamrisha nimjie na thalathatu ahjar, mawe tatu. Na anasema alghaid, asli ya alghaid fi alarabiyya almakanu almunkhafidh min alardi taqdi fihi alhaja, ambao kama ni chini, almakanu almunkhafidh chini, ambao kwamba taqdi bihi alhaja, inatumika katika mtu kuendea nayo haja. Wa yutlaqu ala ma yakhruju min ad-dubur, lakin fiqhiyan yutlaqu ala ma, ikisema ghaid ala ma yakhruju min ad-dubur, ambao kama inatoka upande wa nyuma, fahadha huwa al-ghaid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile amekataza istiqbalu alqibla wa istidbaruha fi sahra, wa yajtanibu istiqbal alqibla wa istidbaraha fi sahra. Mtu anapokidhi haja imekatazwa istiqbalu alqibla, mtu kuangalia qibla, wastidbariha, au kuipatia mgongo fi sahra. Walimadha fi sahra? Na kwa nini Khusisa dhalika bisahra lianna wama fi ma'naha min al-amkina allati la satira laha, yani inamaanisha ni pahali ambapo kwamba la satira laha, hakuna ukuta ndani yake. Inamaanisha mtu afai kukidhi haja istiqbal alqibla, imma anaangalia qibla au istidbariha, au anaipatia mgongo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari anasema, idha ataitumul ghaid, iwapo itawajia nyinyi haja kubwa, fala tastaqbilu alqibla wala tastadbiruha, basi msiwe ni wenye kuipatia qibla, imma mnaiangalia au mnaipatia mgongo, walakin shariqu wa gharibu, shariqu wa gharibu, lakin al-amru la takhlu min al-karaha, hii haitoki makruh iwapo kuna satira laha. Ndio maana ukipata msalani za msikiti huwa shariqu au gharibu, haimaanishi hadi kuna satira. Ndio kuna satira, lakini ile amru haitoki min alkaraha. Limadha? Masunatan li sha'air alislam, masunatan li sha'air alislam. Alqibla min sha'air alislam, ni kulinda ile sha'air za Uislamu, zile za alama za kuonesha Uislamu, alqibla. Walihadha kad jaa fi hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu yote ambaye kwamba atakuwa katika msikiti au lakini alhadith jaa khususa bilqibla, yote ambaye kwamba atatema mate asiteme min nahiyati alqibla. Kama mtu kwa msikiti mathalan ateme katika min nahiyati alqibla, fahadha Allah subhanahu wa ta'ala yawm alqiyama anachukua mate yake anamwekea katika paji. Masunatan li sha'air alislam, alqibla min sha'air alislam. Yote hii inafanya ya kuhifadhiwa hii qibla ambayo kwamba inatujumuisha si wote kama Waislamu, ambao kwamba ni Kaaba. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakataza mtu kutema mate katika min nahiyati alqibla, kwa dirisha min nahiyati alqibla, walakin shariqu wa gharibu wa hakadha. Lakin wakhassa dhalika bisahra wama fi ma'naha min alamkinati allati la satira laha, yani kuonesha takhsis ya kuwa ni pale ambapo kwamba ni satira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibn Umar anasema radhiallahu anhuma qal irtaqaitu fawqa dhahri baiti Hafsa liba'd hajati fara'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu mustadbira al-qibla mustaqbila ash-sham, yani kuonesha as-sahra ilikuwa ni dalilu takhsis. Ibn Umar anasema radhiallahu anhuma, anasema aliona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu mustadbir alqibla. Mustadbir alqibla inamaanisha amepea kibla mgongo, mustaqbil sham, ameangalia Sham, inamaanisha ameangalia Sham, kibla iko huku, Sham siko huku, kibla iko huku, mustadbir sham. Lakini kwa nini al-amakin ambao kwamba iko na satira? Lakini tukasema haimaanishi hiyo karaha imetoka. Kama inawezekana shariqu au gharibu, hiyo msalani zijengwe shariq, zinaangalia mashriq ama maghrib. Wajtanibu albaul walghaid fi alma'i rakid, na pia imekatazwa mtu kukidhi haja kubwa au ndogo fil ma'i rakid, katika maji ambayo kwamba imesimama. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naha an yubal fil ma'i rakid, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza. Vile vile wa tahta shajarati almuthmira, na chini ya mti ambao kwamba inatoa matunda. Limadha alkaraha, ndani yake inakuwa kwa sababu aghlabiyan iwapo ni mti ambao kwamba matunda yake inaanguka, inaweza anguka ikapata hapo kuna mtu alikidhi haja yake na bas, hakuna mtu atakula matunda. Wa fi tariq wadhil, vile vile katika njia, wadhil na kivuli. Ndio maana katika hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal ittaqul la'anain, ittaqul la'anain, yani al-la'anain al-amrayn al-jalibain lil-la'na, ni vitu mbili ambazo kwamba la'anain ni vitu mbili ambazo kwamba zinavuta laana. Qalu wama la'anana, wanamuuliza ma la'anani, ni hizo vitu ngapi ambazo zinavuta laana mbili ya Rasulullah? Anasema qal alladhi yatakhalla fi tariqi nas, yule ambaye anajisaidia katika tariqi nas, katika njia ya watu, au fi dhillihim, au katika kivuli. Wathuqb, vile vile katika shimo. Ndio maana katika hadith naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayubala fil hujri, ayubala fil hujri wa huwa thuqbu fil ardhi, nayo ni shimo katika ardhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataza wala yatakallamu ala albauli walghaid, na mtu asiwe ni mwenye kuongea wakati anakidhi haja, haja ndogo au haja kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yakhruju rajulani, Yadribani alghaid, wasitoke watu wawili, yadribani alghaid, watakuwa wenye kujisaidia. Kashifani an auratihima, wao wako na aura, wamefungua aura, aura inaonekana. Yatahaddathani, ilhali wanaongea, yani inamaanisha kinayatun an qada'i alhaja, wanakidhi haja zao. Fa inna Allaha azza wa jal yamqutu ala dhalika. Ma maana yamqutu? Yamkutu fahishatan wa maqta. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa maqta, maana alghadab. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa mwenye kukasirika kwa ajili ya hiyo. Wala yastaqbilu shams wal qamar wala yastadbiruhuma, wala asiwe ni mwenye kuangalia jua wala qamar wala mwezi, wala yastadbiruhuma, wala asiwe ni mwenye kuipatia nini mgongo. ذكر النووي في المجموع أن الحديث المستأنس به في هذا ضعيف، لكن إمام النووي ametaja akasema هذا ضعيف بل هو باطل، وأن الصحيح المشهور أنه يكره، لكن المشهور ambao kwamba inajulikana القبلة هي الشمس والقمر باطل، ambao kwamba hiyo ni batil, hadha ضعيف. Hii ni katika istiqbalu alqibla wal istinja. Insha Allah katika wiki ijayo tutakuwa tunye kuangalia nawaqidhul udhu, vitu ambazo kwamba zinavunja udhu. Muislamu ashakuwa na tahara, vitu gani ambazo kwamba zinavunja hii udhu yake mpaka inambidi yeye awe ni mwenye kurudia. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, uzidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.